Unaingiza vipi pesa kupitia huduma yako? Hey, mtonyo, manje, mishiko. Wenzetu nikiongea na Christopher Mwahangila, nikiongea na Edson Mwasabwite, Sifael Mwabuka, yani wanakwambia sasa hivi si tuko vizuri kwenye ma YouTube.
Eh,
Yaani ukikaa tu hivyo wanahesabu tu. Vitu vinasoma tu.
eh,
Hawana yani sometime yani hawana time na kujieleza sana kwenye maredio, kwenye mani.
kujieleza sana yeah.
Yani hela inaingia kwenye mitandao. Sasa nataka kujua wewe, je, unapata kupitia mialiko, unapata kupitia mitandao yako ya kijamii ama unaingizaje pesa? Na kama uingizi tuambie.
Ah, mimi napata kupitia mialiko, lakini sio pesa kama pesa nyingi, hapana, ni sadaka tu.
Mialiko. Ah, sadaka.
Unaenda kufanya huduma sehemu, natoa sadaka yeah, ni sadaka yeah.
Ah, hiyo sasa sadaka si sio michele, mahindi, ni hela. Okay. Sadaka ni hela.
Ela, kuku, mwingine anakupa kuku.
Okay. Ah! Ukienda kudumu sehemu ukapewa kuku.
Eh.
Tatari sana. Hiyo nzuri.
Eh.
Okay. Una mpango gani na management yako kuhusiana na YouTube channel yako kwa maana ya kuanza sasa kuwa inaingiza pesa nyingi zaidi?
Mm.
Hapo mpo kwenye huwa mna vikao naamini. Kuna hilo jambo mmeanza kulizungumza namna gani ya kupushi nini nini?
Yeah, tumeshaanza kulizungumza lakini nadhani hilo liko kiofisi zaidi.
Okay. Liko kiofisi zaidi. Wewe ni kazi yako kuimba.
Yeah, liko kiofisi zaidi. Mimi kazi yangu.
Okay, tuachie management, lakini tunatarajia kumuona Frida Rotson akiwa na subscribers wengi sana mwaka huu 2023.
Yeah. Mm. Yeah.
Tunatumia ile jina kule YouTube, Frida Rotson.
Mm. Frida Rotson.
Okay, sawa. Ukiangalia kwenye digital platforms zote ziko nyingi sana, Boomplay, Deezer, iTunes, Audiomack, YouTube yenyewe.
Mm. Mm.
Wapi zaidi watu wanakufuatilia?
Mtu anafuatilia zaidi YouTube.
YouTube.
Yeah.
Kibongobongo YouTube sana.
YouTube.
Okay, hakuna shaka. Na tamani kuweza kujua pia mataifa haya mbalimbali. Watu wanamtazama sana Frida. Wapi unapata comment kutoka mataifa gani hasa?
Kenya.
Kenya.
Yeah, Kenya.
Hii ndo namba moja.
Hiyo ndo namba moja.
Alafu ndo inakuja Tanzania.
Yeah, Tanzania.
Oh yes, nimeipenda. Sawa. Tunatarajia kupata kibao kipya hivi karibuni au tunatembea kwanza na Samehe?
Hivi karibuni inakuja nyimbo nyingine mpya mpya kabisa.
Mpya kabisa? Worship au?
Hiyo ni yani ni kama Samehe.
Okay.
Ya, maadhi yake haikimbii sana wala yeah.
Haikimbii sana. Okay. Wow. Unajua kuuza mbuzi kwenye gunia ni jambo baya sana. Tunahitaji mbuzi mzima mzima.
Mm.
Chagua moja kati ya nyimbo zako kwanza, uwape freestyle waweze kusikia huyu ndiye Frida Rotson.
Mm.
Tunapoingia YouTube tunajua yes. Yes. Hebu imba wimbo wowote tu ule wa Frida na watu waweze kuipata ile vocal yako. Wale pale watu wako. Tan, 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 tan.
Mbona unajitwika mizigo, kutwa ni makasiriko, utakufa kwa mfadhaiko na presha juu. Oh, juzi ulijivika kitanzi, ukataka ujimalize, yote kisa mtu fulani kakutoa roho. Oh, na ya nini usimpe Yesu abebe mizigo yako, afunge na jeraha la moyo wako. Wenzako hawajali hata ukijimaliza, ndo kwanza watakusimanga.
Aha. Hey.
Limbukeni wa namna hii, ila Yesu atakata kiu, atakupa maji ya uzima.
We. No beat.
Hata
Bana sawa. Unajua kwenye kuimba ndo unaona kabisa Frida sio muongeaji sana, ila ukimpa kuimba ndo unaelewa. Bana, hii mistari wewe unaipangilia vizuri sana. Inakutumia muda gani kuwa unaandika wimbo?
natumia kama hata mwezi mzima.
Hata mwezi mzima katika wimbo mmoja uko unaandika. Wewe unaandika unafuta au ukishaandika umeandika?
Makaratasi yanajaa dustbin.
Hey. Si mchezo. Kwa hiyo mtu tu asione kitu kimetoka, huwa una utulivu sana.
Eh. Mm.
Okay, sawa. Kuna wimbo ambao ulishawahi kutengeneza bila kuandika na ukatoka?